Ya ufalme wa giza
It's between the kingdom of darkness and the kingdom of light.
na ufalme wa nuru. Ni kati ya waganga wa kienyeji na wachawi
It's between witches and wizards and the servants of God.
na watumishi wa Mungu. Nilikuwa nawaambia watu wa asubuhi, waganga wa kienyeji wote
I was telling people in the morning, all witches and wizards are spiritual leaders,
na wachawi ni viongozi wa kiroho, lakini katika upande wa giza, katika ufalme wa kuzimu.
but in the side of darkness, in the kingdom of hell, the servants of God are spiritual leaders
Watumishi wa Mungu ni viongozi wa kiroho katika ufalme wa nuru,
in the kingdom of light, in the kingdom of God.
katika ufalme wa Mungu. Ndio maana hata ukifika labda serikali imetualika
That's why even when you come, and maybe the government have invited us, any place, any government in the world, it believes, even if
mahali popote, serikali yoyote duniani inaamini hata kama inasema haina dini, lakini kuna mahali inaamini, mahali viongozi wa kiroho wanaweza, serikali inajua haiwezi.
it says that it doesn't have religion, but if there is a place it believes where spiritual leaders, they can, the government knows that it can't in the whole world.
Duniani kote, nchi yoyote, nchi yoyote, haleluya, kwenye mambo yoyote, kwenye kitu chochote.
Any country, any country, hallelujah, in anything, in anything.
Nazungumzia uongozi wote duniani kwa sababu ndio lenki ya juu ya serikali za kidunia,
I speak about any leadership in the world because that is the higher rank of the government in the world, of the authority of the world.
za utawala wa kidunia. Sasa nataka nikuonyeshe utawala wa kidunia unategemea utawala wa kiroho,
Now I want to show you the rulership of the world. It depends on the rulership of the spirit, even if they don't say it.
hata kama hawasemi, hata kama hawasemi, wanategemea utawala wa kiroho.
Even if they are not saying it, they depend on the spiritual leadership.
Kama hawana watumishi wa Mungu, wana waganga wa kienyeji.
If they don't have the servants of God, they have witches.
Soma maandiko yote
Read all the scriptures in the Bible.
katika Biblia, yanaonyesha kila ufalme.
They show every kingdom.
Hata Farao tunayemsoma hakuwa Farao mpaka amekuwa na waganga wa kienyeji.
Even the Pharaoh we are studying, it wasn't Pharaoh until he had witches.
Pale akili ya binadamu inashindwa,
Where the mind of a man cannot do, where the mind of the leader cannot do, what it does
pale akili ya kiongozi inashindwa, inachokifanya ni kutafuta aliye kiongozi wa kiroho
is to seek for the spiritual leader to help him.
kumsaidia. Kama vile nyie mmekuja hapa,
Like the way you came here,
kuna mambo mengi mnaweza na mmefanya, lakini kuna mahali umefika unasema hapa nahitaji madhabahu, nahitaji kiongozi wa kiroho, nahitaji msaada wa kiroho, kuonyesha rohoni kuna uwezo kuliko mwilini.
there are lots of things you can do, and you have done them. But there's the level you reach, you are saying, here, I need the altar. I need spiritual leader. I need spiritual help. Showing that in the spirit there is a power more than in the physical.